Sasa tugeuze gia na kuangazia taarifa tofauti. Maafisa 11 wakuu kutoka kaunti ya Vihiga wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila moja au shilingi 300,000 pesa taslim baada ya kukanusha mashtaka ya mpango wa kufuja shilingi milioni 17 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha damu cha kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Brenda Wawire na mengi.
Hakimu mkuu mwandamizi wa uhalifu wa kiuchumi Joseph Ndururi wa mahakama ya Kakamega alitaja ukali wa uhalifu wa kiuchumi kama msingi wa dhamana kali. Hakimu Ndururi pia alitoa ilani ya kukamatwa kwa mshtakiwa mmoja ambaye hakufika mahakamani licha ya kupigiwa simu.
Settled law that after an accused person has been charged in court with a criminal offense, he or she is entitled to be released on bail or bond terms, on reasonable terms, and that the only time that this right can be taken away is where the prosecution is able to demonstrate to the court that there are compelling reasons that warrant the right to be taken away. That in my view, that term must mean what is fair and just and makes sense in the face of the present circumstances and is not exceedingly high nor exceedingly low. And thus, after careful consideration of the submissions by both the prosecution and the defense counsel, I am indeed minded to grant each of the accused persons a bond of Kenya shillings 1 million with one surety of a like amount, and in the alternative, a cash bail of Kenya shillings 300,000, and it is so ordered.
Mashtaka yanayowakabili maafisa hao 11 ni pamoja na kula njama za uhalifu wa kiuchumi, matumizi mabaya ya ofisi, kugushi, ukiukaji wa sheria za ununuzi, wizi wa mali ya umma na kugushi nyaraka rasmi.
Between February 2019 and February 2020 in Vihiga County, within the Republic of Kenya, being public officers to which Chief Officer Health Services, Director Supply Chain Management, Supply Chain Management Officers, a quantity surveyor, and an architect respectively, you conspired to commit an economic crime by willfully failing to comply with the applicable law relating to procurement in the award of tender number VCG/HLT/702190/2018/2019 for construction of a blood transfusion center at Vihiga County Level 4 Hospital to Sava Construction Limited. True or false?
Miongoni mwa walioshtakiwa ni afisa mkuu wa huduma za matibabu Daktari Arnold Kimia Mamadi na mkurugenzi wa ununuzi Godfrey Oyaro. Waliohusishwa ni Eugene Wandera Wamalwa ambaye hakufika mahakamani, Wesley Ng'ang'a, Wesley Ng'ang'a Asubiwa, Sunday Undisa Mwangi, Vincent Juma Muyera na Laura Naliaka Kisaka. Wengine walioshtakiwa ni Eddie Mirera, Simon Kiana, Anastasia Njeri Kagure, Dalton Benson Amokoa na Sava Constructions. Brenda Wawire, West TV, Mahakama ya Kakamega.